Ukiwa kiongozi lazima ukubali kuwa na ngozi ngumu.
Mm.
Yaani hiyo ni sifa ya kwanza ya kiongozi. Ukiwa hauna ngozi ngumu, unaweza sisi watu wa Iringa tunaweza tukakimbilia kujinyonga. Kwa hivyo lazima uwe na ngozi ngumu, na mishale yote inakuja kwa viongozi.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi wenyewe inaposikika jambo linalohusiana na Yanga, definitely linamhusu kwanza rais, alafu itakwenda kwa wajumbe wa kamati ya utendaji, alafu itakwenda kwa wadhamini.
Mm.
Maana wadhamini pia they are very sensitive club yao inapohusishwa na mambo ya ovyo.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo nakubali ya kwamba sisi ndio victim wa kwanza wa haya mambo. So kitu cha kwanza ni lazima uwe na ngozi ngumu, ukubali ya kwamba hizi timu kila siku utaweza kushambuliwa, utaweza kuamka tu kwenye mitandao ukasikia. Maki jana nimesikia sijui, nimeona mpaka nimetumiwa na mzee wangu, mzee Jakaya akanitumia, vipi bana issue ya Pacome?
Mm. Mm.
Kuna nini? Imetengenezwa sijui ni story moja ya uongo uongo ya ajabu, na mimi nikasema hili ni jambo ambalo labda linaweza tu kuwa linawagusa watu wa kawaida.
Mm.
Mpaka mzee wangu akaniuliza jana, kuna jambo gani hapa kuhusu Pacome kwamba hachezi kwa sababu sijui kuna kesi FIFA, sijui Yanga asimtumie, sijui atakatwa point.
Mm. Eh.
Yani sijawahi vitu vya kipuuzi.
Mm.
Kwa kuna vitu saa nyingine ni vya kipuuzi, yani unakisikia hivi it's useless hata kukidiscuss, yani kwa maana ya kwamba huyu hai make sense. Yani unasema mchezaji huyu kafungiwa, sijui kuna issue ya CAF, sijui ya FIFA, Yanga atapokonywa point alizocheza, sijui hana kibali cha kukaa hapa nchini.
Mm.
Huyu mchezaji ana kibali cha kukaa nchini, huyu mchezaji amepata leseni ya TFF, huyu mchezaji amepata leseni ya CAF, kacheza mashindano yote ya CAF, kacheza ligi yote, kaumia, na baada ya kuumia ameitwa national team, na niiweke tu vizuri, kaitwa national team ya Ivory Coast. It was the most privileged thing kwake kuitwa kwenye national team ya Ivory Coast.
Mm.
Tukumbuke ndo mabingwa wa Afrika na wana wachezaji all over the world.
Ni kweli.
Alivyoitwa akiwa injury, tukakubaliana ya kwamba huyu mchezaji anatakiwa aende kwa ajili ya ku maintain position yake.
Mm.
Na ukitaka kujua jitihada zimefanyika kubwa, kwa sababu ameitwa akiwa ameumia, na wakati huo anahitajika kuripoti Jumatatu, anatakiwa awe Ufaransa, na wakati huo ni weekend, ni Ijumaa. Na nishukuru serikali yetu. Serikali bana imekuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo yetu. Kupitia ubalozi, kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, naibu waziri, tukazungumza naye, barua imekuja kutoka Ivory Coast, mchezaji anatakiwa apate visa kwenda Ufaransa. Na visa ya Ufaransa it's a process. Huwezi kuamini ile visa imetoka ndani ya siku moja. Monday asubuhi amekwenda, tumepata msaada wa serikali, na siku hiyo amepata visa, jioni ameondoka. Kwa ajili ya kulinda heshima ya timu yetu.